Madeni ya umma barani Afrika yanaendelea kuwa changamoto kubwa kwa nchi nyingi, huku viongozi wa bara wakitafuta suluhu endelevu ya mgogoro huu unaokua kwa kasi. Mwezi Mei 2024, Umoja wa Afrika uliandaa mkutano wake wa kwanza kuhusu madeni ya umma mjini Lome, Togo, ambapo ilibainika kuwa zaidi ya nchi 20 za Afrika ziko katika hatari ya kuzidiwa na madeni. Kwa mujibu wa Claver Gatete kutoka Tume ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika ECA, deni la nje la Afrika lilifika takriban dola trilioni 1.86 kwa mwaka 2024, ongezeko la zaidi ya dola bilioni 1000 katika kipindi cha chini ya miaka 10. Kati ya mwaka 2015 na 2024, uwiano wa deni la Afrika kwa pato la taifa GDP ulipanda kutoka asilimia 44.4 hadi asilimia 66.7 kwa mujibu wa shirika la fedha duniani IMF. Takwimu za Oktoba 2025 zinaonyesha kuwa ongezeko hilo linaongozwa na Sudan likiwa na asilimia 272, Senegal likiwa na asilimia 128, Zambia likiwa na asilimia 115 pamoja na Cape Verde likiwa na asilimia 111. Wataalamu 25 huru walioteuliwa na urais wa Afrika Kusini chini ya mfumo wa G20 wamependekeza upunguzaji wa pamoja wa madeni na kuongeza uwekezaji ili kuimarisha maendeleo ya Afrika. Gatete anasisitiza kuwa huu si tu mgogoro wa madeni, ni mgogoro wa maendeleo. Mwisho wa kunukuu. Kwa nchi nyingi, fedha ambazo zingetumika kwa maendeleo kwenye sekta za afya, elimu na miundombinu sasa zinaelekezwa kulipa madeni. Hii ni GA Lens.